Wanafamilia Levin TV, nashukuru sana mmekuwa nami, mmenishikilia mkono. Sitasahau kuwakumbusha ya kwamba Mungu amenisaidia kupitia maombi yenu. Simu mnanipigia zinanitia nguvu na uweza. Leo nimetafutwa na mtumishi wa Mungu, amesikia yale mambo ambayo yanaendelea, akakuja kunifariji. Kuna maneno ameniambia na kuna maneno anataka kuniambia na ili niyaweke, ili asaidie mtu mwingine pia ana shida kama ile niko nayo. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Nashukuru sana kwa kunitembelea, kwa kukuja kulia na mimi. Mungu akubariki sana.
Niko hapa na nimekuja juu ya habari hii ambayo imeenea, habari hii ambayo tunasikia ya mambo haya yaliyokupata. Haya ni mambo mazito na ni mambo yanaendelea, kwa sababu ni siku za mwisho. Yale mambo yako ulimwenguni yanatisha kabisa. Yaani ndugu yako anafahamia bibi yako wakati wewe ulienda kazi kule manjuu kule nje kutafutia familia, mke wako akasahau ulienda kumtafutia na akaanza mambo mengine. Nimekuja kukutia moyo kukuambia kwamba wale watu wanaomtegemea Bwana, hii ni Zaburi ya 125. Wale wamtegemeaye Bwana ni kama mlima wa Zayuni. Tegemea Bwana hata kama haya yamekuja, hayatakuangamiza, hayatakutoa katika laini za Mungu.
Amen.
Mungu atatengeneza njia hiyo.
Haleluya.
Haya ni mambo yalitokeanga hata wakati wa Biblia. Katika kitabu cha Mwanzo 49, ukisoma verse 1, verse 2, verse 3, verse 4, Biblia inasema verse 3 Biblia inasema Ruben alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Na yeye alifanya vitendo kama hizi, mambo kama haya, kufahamia kitanda cha baba yake. Hatujui kabisa baba alikuwa wapi, lakini ukweli ni kwamba Ruben alikifahamia kitanda cha baba yake. Na ndio Biblia inasema huu mstari wa 3 unasema Ruben umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Mstari wa 4 unasema umeruka mpaka kama maji. Yani unstable, mtu ambaye ni unstable, ndugu yako ni unstable, hawezi vumilia, na ndiye anafahamia bibi yako. Bibi yako ni unstable, anarukaruka kama maji, na huyu hauwezi ukakaa na yeye. Nakwambia kama ameshaonja pale, ukienda tena anarudi tu pale. Kwa hivyo Biblia inasema kuachana ni kwa sababu ya ule uzizi, lakini si kwa jambo jingine. Sasa huyu ni Mungu sasa akutie moyo na kukusaidia, lakini kama unaendelea kufanya kazi kule nje, labda sasa uende na yeye ahama, uachane na ile kazi ukae hapa na yeye. Kama ni lazima uende kazi, umemwacha hapa, nakwambia hakuna wakati ataweza kuwa ako sawa. Kwa hivyo Mungu akusaidie kwa haya ili upate kuwa na uchaguzi mzuri.
Kweli.
Aidha uende naye ama mkae naye hapa, kama mtasikilizana, akiomba msamaha.
We.
Asante, Bwana akusaidie.
Amen. Amen.
Yes.
Huyo mi siwezi enda naye kule wala kumrudia tena. Mi nitangoja wakati nitapona, nitafute mtu mwingine ambao ananielewa na ambao ananiheshimu. Yule mwanamke aniheshimu. Hata mambo jana aliongea, alinitusi sana kwa mitandao, ina maana kuwa aniheshimu. Mimi yule nilimwachilia. Na tuko na mtoto mmoja na yeye, na mtoto ameficha, na mtoto anapaswa kwenda shule. Sasa watu wananiambia nifanye DNA, wengine wananiambia niende kwa FIDA, wengine wananiambia niende polisi. Nitaona venye nitashughulika nipate yule mtoto. Akikataa na yeye nitamwachia mtoto. Kuna watu wanalea watoto si wao, na mimi pia naweza wa mtu ako na mtoto pia nilee. Kuna shida?
Kisheria, sheria za nchi yetu Kenya, mtoto mdogo huwezi ukapewa kukua na yeye. Mtoto mdogo anakaa na mama ni mpaka atakapofikisha miaka kama 18 hapo. Mtoto anjiamulie atakwenda kwa baba ama atakaa kwa mama. Lakini kulingana na sheria ya kikawaida, mtoto unapaswa umtunze, umlishe, umsomeshe kama baba. Unaona? Akikataa, kama ako na uwezo wa kusomesha mtoto, asomeshe mtoto. Kama hana uwezo wa kusomesha mtoto, pesa hii yote ulikuwa umeenda kutafuta inaenda wapi? Hii pesa yote Ulikuwa unatafutia mama na watoto wako, ujenge maisha yako. Hii pesa yote inaenda wapi? Hii pesa elekeza kwa mtoto asome.
Mpaka mtoto afanyiwe DNA ndo sasa nijue kama ni wangu. Inaweza kuwa.